Mwana-kondoo ameshinda. Jina la Bwana libarikiwe. Nikukaribishe tena siku ya leo ambayo ni siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwaka 2026. Nikukaribishe sana kwenye kipindi hiki kizuri, kipindi cha neno kutoka Kiongozi Kalenda. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Baraka TV, wewe ambaye unaangalia, wala usihamishe chaneli hii, endelea kubaki hapo hapo na Mungu atakuhudumia. Mimi ninaitwa Mchungaji Joshua Yuda Mwanjilinji, ni mchungaji wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi. Kwa wewe ambaye ndiyo mara yako ya kwanza kabisa kufungua TV hii, ninatokea ushirika wa Jacaranda upo Mbeya. Karibu sana. Sasa leo nitaenda kusoma maneno kutoka Kiongozi Kalenda, maneno mawili kutoka Agano la Kale, lakini pia tunalo neno pia kutoka Agano Jipya. Kwenye kitabu cha Agano la Kale leo tunaongozwa na ile Zaburi ya 115 mstari wa 16 ambalo linasema, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Lakini na lile neno la pili kutoka kwenye Agano Jipya linapatikana kwenye kitabu cha Waefeso, kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, ile sura ya 3 mstari wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Sasa nitasema neno kutokana na haya masomo mawili nitayaunganisha, nitazungumza ujumbe mmoja. Iko hivi: Mungu amemweka mwanadamu duniani kama wakili kwenye maisha yake. Ukisoma lile neno la kwanza ambalo linasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu, haina maana kwamba Mungu yeye ameshaaga kabisa, kwamba hana uhusiano tena na dunia. Haina maana hiyo. Maana yake ni kwamba ni kweli Mungu amemfanya mwanadamu na amempa mamlaka kamili kabisa ya kutawala kwenye dunia na vyote vilivyomo, sawa sawa na ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 ambayo inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu hapa anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sasa anaposema amewapa, tukirudi kwenye Mwanzo ni kwamba alitupa agizo kwamba sisi tuweze kuitawala, sisi tuweze kuimiliki, sisi tuweze kuiongeza, sisi tuweze kuitunza. Haina maana kwamba Mungu anaposema yeye ni Mungu wa mbingu basi dunia haimuhusu tena. Ndio maana Paulo akasema kwenye Waefeso kwamba yeye anampigia magoti Mungu ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa. Maisha ulionayo duniani ni dhamana, mpendwa. Mungu amekuamini, amekupa nafasi ya kuishi. Mali ulizonazo na vyote ulivyonavyo, nataka nikwambie leo ni dhamana. Nikukumbushe tu mpendwa, ni dhamana. Inawezekana una fedha nyingi, lakini nataka tu nikukumbushe ni dhamana. Inawezekana unaona una afya iliyokamilika, nataka nikukumbushe ni dhamana. Mungu atakudai. Mungu amekuweka kwa kukuamini kwamba kwa zamu hii ukae duniani uitunze, ufanye kile ambacho Mungu anataka ukifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunatamani maisha haya ya Paulo ambaye anasema yeye atapiga magoti kwa Mungu.
Na siku ya leo nikukumbushe tu kwamba wa kumheshimu zaidi ni Mungu. Ngoja nikwambie, kuna watu hapa duniani huwa wanajisahau. Baada ya kufanikiwa sana unajisahau, unaona haya maisha ni kama vile wewe ushamaliza, utakuwa unaishi siku zote hapa hapa duniani. Biblia inatukumbusha, inasema tunapita. Sisi tunapita. Maana yake maisha uliyopewa, umepewa dhamana ni kwa muda tu. Kama ujifunze, kumbuka wako watu ambao wamepita walikuwa ni maarufu duniani, lakini angalia leo hii tunapozungumza wako wapi? Wengine tumeshawazika tayari, wengine tumeshawazika tayari. Kwa na wewe mpendwa, nikukumbushe leo kama Paulo alivyosisitiza na kusema, anasema yeye wa kumpigia magoti ni Mungu. Mimi sijui wewe unayempigia magoti ni nani kwenye maisha yako. Wengine inawezekana unako kasanamu chumbani ambako unaingia ndio unaenda kupigia magoti kana kusaidia kwenye maisha yako. Leo mimi nikukumbushe, yuko Mungu. Achana na hivyo vyote. Mwingine anapigia magoti fedha, mwingine anapigia magoti kazi aliyonayo, hiyo ndio anayoitetemekea kuliko chochote. Wewe mpigie magoti Mungu ambaye yeye hivi vyote ni vya kwake, hivi vyote ni vya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu alikupa vyote hivi unavyoviona, iwe ni watoto wazuri, iwe ni mume mzuri, unaona kabisa huyu ndio mume balaa kweli kweli, lakini huyo mume mpaka anaanza kukutoa wewe kwenye mstari kwamba hataki hata umpigie Mungu magoti. Mimi nashangaa, kuna mwanamume mwingine, wewe ulimwoa binti wa watu, alikuwa yuko vizuri kabisa, anahudhuria na kanisani, anasali vizuri. Sasa nilikutana na mtu mmoja, anamwambia mke wake, anasema unaenda kanisani ndio utakula chakula huko, ndio ambako utapata fedha ya kula chakula. Acha nikwambie, kwanza anaenda kanisani kusali masaa mangapi ndugu yangu? Wewe unayemtazama, hebu muangalie huyo mke wako. Wewe anaenda kusali dakika labda ni 45, lisali moja, masaa mawili amesali na amerudi zake nyumbani. Lakini unamwambia sitaki kukuona unaenda kanisani. Sawa? Ngoja aache kwenda kanisani, aanze kwenda kwenye vitu vingine, kwa sababu mifumo ya dunia inaweza ikamshika. Kama hivi anavyosema Paulo kwamba yeye atampigia Mungu ambaye jina lake ndio ambalo linampa ubaba duniani na mbinguni. Sikiliza, ataenda kupigia magoti umalaya, ataenda kupigia magoti uchawi, ataenda kupigia magoti vitu vingine ambavyo havifai kwenye maisha yake. Sasa leo mimi nikwambie tu kwamba kama ni watoto wako wana neema ya kusali, wana neema ya kumwabudu Mungu, wape nafasi, wape nafasi, wape nafasi. Nikukumbushe tu, wape nafasi. Maisha haya tunayoishi, ni kweli fedha zitakusaidia, lakini yuko Mungu ambaye kila kitu duniani kina uwezo wa kutii na kusikia, na yeye ndiye Baba wa vyote. Hii mifumo tunayoiona ya duniani na udhaifu wake. Mifumo ya duniani ni mifumo tu ambayo ni dhaifu, ambayo imetengenezwa na wanadamu, lakini yote pia inatambua na kujua kwamba yuko Mungu. Mimi nasikitika kwamba inawezekana sasa hivi ninavyoongea kuna mtu hapa bado haamini kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo na Mungu anakutazama kila hatua unayoifanya, anakutazama. Wewe fikiri kama yuko mbinguni. Kuna watu wanafikiriaga Mungu yuko mbinguni kwa sababu sema mbingu ni mbingu za Bwana. Ndio, huwezi kwenda wewe kuimiliki mbingu. Huwezi. Na kuna wanasayansi wengine wanajaribu, wanasema labda tujaribu tuone kama tunaweza tukafika. Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Sasa maisha yako mpe Mungu, mheshimu Mungu, toa nafasi hata kwa Mungu kwenye kila kitu unachokifanya. Piga kazi, lakini kumbuka na Mungu yupo. Haleluya. Sasa kama umenielewa siku ya leo, ninatamani kama ulikuwa haumwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Lakini pia inawezekana mwingine hivi ninavyozungumza, inawezekana maisha yako yamefungwa na nguvu za giza. Ngoja nikwambie, Mungu hata duniani hakuna linalomshinda. Mungu mifumo yote anasema hivi, yeye ndiye baba kwa yote. Kama ni mbinguni, yeye ni baba.
Duniani pia yeye ni Baba. Hata watu wajiinue wajione kwamba wao ndio wao, lakini nataka niseme yuko Mungu ambaye ni zaidi ya vyote, yeye ni zaidi ya kila kitu. Waache watu watazame, waache watu wafanye wanavyoweza, waache watu wajidai wanavyoweza, lakini wewe jidai na Mungu wako, kwa sababu Mungu yupo. Yeye ndiye Baba wa yote, yeye ndiye Mungu wa vyote. Haleluya! Sasa natamani nikuombee kwa siku ya leo tena, Mungu akasimamie maisha yako, Mungu akakutetee kwenye siku ya leo ya tarehe 23. Mungu akutetee. Inawezekana unajihisi, inawezekana unapitia mambo magumu kabisa, lakini baba yako yupo. Baba wa dunia nzima yupo. Wacha tumwambie leo. Inawezekana unayo shida ndani ya maisha yako, inawezekana unapitia mambo magumu, inawezekana ni ofisini kwako. Ngoja tutamke baraka za Bwana. Hebu funika macho yako kama unaweza kufunika, lakini kama huwezi kufunika, wewe omba kwa imani kwamba Mungu sasa akusaidie katika jina la Yesu. Baba yetu uliye hai, Baba yetu uliye hai, ambaye Mungu unasema dunia yote hii bado ni ya kwako, licha ya kwamba Mungu ulituweka duniani ya kwamba tuwe walinzi tu Mungu na kuitunza hii nchi na kutunza mazingira tuliyo nayo. Yesu, ninaomba mkono wako sasa kwa ajili ya huyu mtumishi wako, anajiona kwamba kuna mahali amekwama, hawezi kusogea, kuna mahali anaona Mungu maisha yake hayapigi hatua. Mungu, ninaomba msaada wako. Kama Mungu wewe ulituumba na ukatuweka kwenye huu ulimwengu, haujashindwa bado kumsaidia. Mungu, mifumo yote ya dunia wewe ndiyo uliyoiumba, na ukaamua Mungu kutuweka kwenye mifumo hii ambayo ni dhaifu, ya kwamba Mungu tukatumike kwenye hii dunia. Yesu, inawezekana kazini kwake hawajamtendea haki. Ninaomba haki yako saa hii Mungu imiminike kwa ajili yake. Saa hii inawezekana Bwana, nguvu za giza zimetawala maisha ya huyu mwanamke, maisha ya huyu mama anayenisikiliza na huyu baba. Ninaamuru nguvu za Bwana zimiminike juu yake na watoto wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ziwafungue Bwana. Hawa wanatakiwa kutawala, hawa wanatakiwa kumiliki, hawa wanatakiwa waishi maisha mema kwenye hii dunia, wakafanye kile ambacho Mungu umekusudia. Ninatamka uzima pia kwa yule ambaye ni mgonjwa. Yesu wa rehema, kwa damu ya Yesu, amen. Mungu akubariki sana kwa siku ya leo. Nikutakie neema ya Bwana iende na wewe kuanzia saa hii, na inawezekana ukawa unanisikiliza ni asubuhi au jioni. Baraka za Mungu ziwe juu yako katika jina la Yesu, amen.